A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-mubdi'il mu'id al-fa'ali lima yurid dhil arshil majid wal batishil shadid الهادي صفوة العبيد ذي المنهج الرشيد والمسلك السديد المنعم عليهم بعد شهادة التوحيد بحراسة عقائدهم عن الظلمات التشكيك والترديد السائق لهم إلى اتباع رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم تسليما واكتفاء آثار صحبه الأكرمين المكرمين بالتأييد والتسديد المتجلي لهم في ذاته وأفعاله بمحاسن أوصافه التي لا يدركها إلا من ألقى السمع وهو شهيد. أعوذ بالله الذي لم يتخذ ولدا وقدر الرزق قبل خلق تقديرا. أعوذ بالله العلي مكانه ذي العرش لم نعلم سواه مجيرا. من حر النار لا تفتر لمن لهب من حرها للظالمين سعيرا. وكذا السلاسل والعذاب لمن طغى يدعون فيها حسرة وثبورا. أما بعد، أيها الحاضرون الكرام، enyi mliohudhuria hapa, ndugu zangu wa Kiislamu watukufu, na mnaonitazama na mnaonisikiliza, ama leo nimependa kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Murshid. Maana watu wengi wa sasa hivi wanapenda tu kujiita Murshid, lakini hajui Murshid ni nani. Sasa leo mimi nitamzungumzia Murshid na yapi masharti ambayo anatakiwa awe nayo mwana murshid na zipi sifa ambazo anatakiwa ajipambe nazo mwana murshid. Ama nikianza taarifa ya murshidi, imegawika katika vigao viwili. Kuna murshidi fil lugha, wameagawa na chuoni katika kilugha, na murshidi fil istilahi ya wanawazuoni. Ama murshidi, man huwa almurshid? Almurshidu fil lugha alhadi, arrasulu, ad-dalilu. Ama murshidi katika lugha tunaambiwa alhadi, murshidi ni kiongozi, arrasulu tena ni mjumbe, awe ni mjumbe, na adalilu pia awe ni mjulishaji wa mambo fulani. Ama katika istilahi ya wanazuoni murshidi wanasema alladhi yurshidu nnasa ila tariqi lhaqi sawaan akana bilwa'di am bil isharati. Hii ndo maana ya murshidi kilugha na istilahi. Kwa hiyo ukiulizwa murshidi ni nani, basi sema murshidi ni mtu ambaye anawaongoza watu kwenda katika njia iliyokuwa sawa. Ama tukiingia katika masharti ambayo anatakiwa ajipambe nayo mwana murshidi, wanachuoni wametugawia katika vikundi sita, masharti sita ambayo anatakiwa awe nayo mwana murshidi ili aweze kuwa mwana murshidi wa hakikatan. Ama tukianza na jambo la kwanza, anasema an yakuna almurshidu aliman bil faraidil ainiyati ka ahkami salati wasawmi wazakati. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, murshidi anatakiwa atambue ufaradhi wa ulazima. Kama akatolea mfano kama swala, inatakiwa utambue swala kwa uhakika. Hii ni faradhi ya ulazima, utambue swala. Kama wewe mwanamurshidi inatakiwa utambue. Na jambo la pili, asomi, na nguzo za funga na mambo yake na vibatilisho vyake na suna zake, unatakiwa kama wewe mwanamurshidi unatakiwa uzitambue, kwa sababu tumeambiwa katika taarifa ya mwanamurshidi kuwa murshidi ni mtu ambaye Alhadi ni kiongozi, afu pia arrasulu mjumbe, na pia nani? Adalilu kuwa ni mjulishaji. Kwa hiyo kama wewe mwana murshidi unatakiwa kwanza utambue ufaradhi wa ulazima ka ahkami swalati wa somi wa zakati. Hili ni jambo la kwanza. Ama katika jambo la pili anasema an yakuna almurshidu aliman bil kitabi wa sunna. Ama murshidi anatakiwa atambue kwanza, aitambue alkitabu Qur'ani, aitambue Qur'ani kwa hakikatan, sio kimparampara tu, hapana. Inatakiwa atambue Qur'ani kwa hakika na wasunnati, na sunna ya Bwana Mtume Muhammad, mwenendo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mwana murshidi unatakiwa sifa ya pili hiyo uitambue Qur'ani kwa uhakika na utambue mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama tukiingia katika jambo la tatu, anasema anyakuna almurshidu arifan billah. Murshidi unatakiwa umtambue Allah kiuhakika. We kama murshidi kiongozi, basi inatakiwa umtambue muumbaji wako, utambue kiuhakika. Sasa hata ukiulizwa, mtu akikuuliza Mungu wako ni nani, inatakiwa umjibu kiuhakika. Ama tukiingia katika jambo la nne, anasema anyakuna almurshidu aliman bila aqidati alislamiyati sahiha. Ama murshidi anatakiwa atambue aqida za Uislamu zilizokuwa sahihi, sio ambazo hazisokuwa za hakika, ambazo hazieleweki. Hapana, inatakiwa mwanamurshidi utambue akida za Uislamu wa hakika, za uhakika. Ama tukiingia katika jambo la tano, an yakuna almurshidu aliman bitaraiki tazkiyati nufusi wa wasaili tarbiyatiha. Murshidi unatakiwa utambue njia za kuzilea tazkia, kuzitakasa nafsi, wa wasaili tarbiyatiha, na njia za kuzilea. Kama wewe murshidi, basi haya mambo unatakiwa uyatambue. Ama tukiingia katika jambo la mwisho na la sita, an yakuna almurshidu maadhunan bil irshadi min shaykhihi. Unatakiwa bwana mwana murshidi uwe umeidhinishwa kuongoza na shekhe wako, sio unakurupuka tu. Maana mashekhe wengi sasa hivi mashekhe zao wamekuwa ni simu. Je, simu ndio itakupa ruhusa ya kuongoza watu? Hapana, inatakiwa ukae usome ili upate kutambua uhakika wa utambue uhakika wa haya masharti sita. Hizi ni masharti sita ambayo atakapoyakamilisha mwanamurshidi masharti sita haya, basi itakuwa yeye ni mwanamurshidi wa hakikatan, sio mwanamurshidi wa mchongo. Ama tukiingia katika sifa, zipi sifa ambazo mwanamurshidi anatakiwa ajipambe nazo, awe nazo zidi ya muridi wake? Inatakiwa awe na sifa gani? Laqad ittafaqa al-ulama usufiyatu ala sifati al-murshidi al-atiya. Wamewafikiana wanachuoni wa tasawufi juu ya sifa za mwanamurshidi ambazo anatakiwa ajisifu nazo zijazo. Ama sifa ya kwanza ambayo anatakiwa awe nayo mwanamurshidi, anasema an yakuna almurshidu kariman. Jambo la kwanza anatakiwa mwanamurshidi awe ni mkarimu, asiwe papara papara. Hapana, mwanamurshidi anatakiwa awe ni mkarimu. Ama tukiingia katika jambo la pili, sifa ya pili ambayo anatakiwa ajisifu nayo mwanamurshidi, an yakuna almurshidu salima sadri ala nasi. Anatakiwa mwanamurshidi akisalimishe kifua chake kuepukana na watu. Kwa hiyo asiwe ni mtu ambaye anakera watu, anaudhi watu, watu hawampendi. Hapana. Mwanamurshidi katika sifa ambazo anatakiwa awe nazo, basi awe ni mwenye kujisalimisha na kifua chake kuepukana na watu. Ama katika jambo la tatu anasema an yakuna almurshidu muhibban liman asaa ilaihi. Inatakiwa murshidi awe ni mwenye kumpenda mtu ambaye anamkosea.
Hapa ndo jambo hili wanamurshidi wengi wanaferi. Mtu ambaye amekukosea, na kanuni inasema anyakuna almurshidu muhibban liman asaa ilaihi, inatakiwa amsamehe mtu ambaye anamkosea. Hii sifa imekosekana kwa wanamurshidi wengi, hasa baadhi wa wanamurshidi wa sasa hivi. Ama katika sifa ya mwisho ambayo anatakiwa awe nayo mwanamurshidi, anyakuna almurshidu anyakuna almurshidu an yaghfara almurshidu an khataya almuridina. Mwanamurshidi anatakiwa asamee makosa ya muridi wake. Ama tukiingia katika jambo la kusamehe, inatakiwa aige tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Aangalie pale Mtume amefika Maka, ananadi man dakhara fi dari Abi Sufyan fahuwa aminu, man dakhara fil masjidi fahuwa aminu, waman akhlaqa alayhi babahu fahuwa aminu. Anatangaza yoyote mwenye kuingia katika nyumba ya Abi Sufyan amepata amani, mwenye kuingia msikitini naye pia amepata amani, na mwenye kujifungia mlango wake basi itakuwa amepata amani. Na Mtume anawatangazia sasa, ya maashara Quraish, enyi kongamano la Makuraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, kitu gani mnadhani nitafanya kwenu nyinyi? Kitu gani mnanidhania mtakufanyeni nyinyi? Maana mmenitoa katika nchi yangu, mmenitoa nyumbani, mmenifukuza mimi nikatoka kwa kujificha na nikaelekea Madina. Leo nimerudi. Mtume aliyakuwa muda huo ana nguvu, Uislamu umeshaenea, anawauliza sasa, kwa yote mlionifanyia kitu gani mnadhani nitawafanyeni nyinyi? Makuraishi hawana cha kusema, wanasema khair, sisi tunadhani utatufanyia khair, akhun karim wa ibn akhin karim, siwe mtoto mkarimu mwema na mtoto wa ndugu yetu mwema. Mtume kutokana na alikuwa ana sifa ya kusamehe, akawaambia faqala, akasema idhhabu fa antum tulaqa, ondokeni kuanzia sasa mpo huru, mmeachiwa huru. Sasa hii sifa ya Bwana Mtume Muhammad ya kusamehe zidi ya watu wake, akukusamehe umma wake, basi mwana murshidi nawe pia unatakiwa ujipambe na sifa ya kusamehe. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.